Mtu ambaye nyota yake inawaka lazima awe na maadui. Ukiona hauna adui, jua hauna nyota. Ukiona hakuna anayekupiganisha, ukiona hakuna anayekusema mabaya, ukiona hakuna mtu anasimama kukuzuia au kukupinga, jua nyota yako haipo ama imezimwa. Kwa maana hiyo, ukisengenywa hauna tatizo, tatizo ni nyota. Ukipigwa na watu vita hauna tatizo, tatizo ni nyota. Ukinyang'anywa vitu vyako ama ukifutwa kazi hauna tatizo, tatizo ni nyota. Watu wakikufanyia vikao wakupeleke mahakamani, sio wewe, tatizo ni nyota. Ukiona mume wako anainuka kinyume chako na anaanza kukupiga vita na ni mume wako, sio wewe, hauna shida, tatizo ni nyota. Wengine unafikiri wewe ndio unagombanishwa, mara unafikiria kwamba wewe ndio watu wanachukia, mara unafikiria kwamba wewe ndio unapigwa vita. Sio wewe unapigwa vita, wewe hauna shida hata moja. Kinachotafutwa ni nyota. Nyota yako iking'aa, adui atataka kuiua au kuizima. Wengi mnapitia matatizo leo, sio kwa sababu shetani anakupiga tu wewe. Anachokitafuta shetani ni nyota yako aweze kuizima. Nyota ya Yesu ilipong'aa ilitoa mamajusi mashariki, wakaleta dhahabu, na hao watu jua walikuwa ni wapagani tena washirikina, lakini kwa nyota ya Yesu hawakuiona nyota ya Yesu Nazareti, no. Nyota ya Yesu hawakuiona Yerusalemu, hapana. Waliona mashariki kwa wazungu Ulaya. Walipoiona wakaanza kuifuata hiyo nyota. Tena waliiona kwa darubini zao za elimu za kichawi. Ombi langu na dua, hata wachawi wakiona nyota yako wakiifuata, hii nyota yako wafanye wasujudu mbele zako.
Oh yes.
Ujielewe tangu leo kwamba unapopigwa vita sio wewe unapigwa, ni nyota yako inapigwa vita.
Amen.
Wanapokutukana sio wewe, ni nyota yako inatukanwa.
Oh yes.
Na mwenye nyota hana majibu ya kuwajibu watu, ni nyota yake najibu.
Oh yes.
Saa zingine nyamaza kimya, nyota yako ikutetee. Ukimya, silence ni jibu lingine kwa maswali ya watu. It's not necessary kwamba ujibu kila matusi. Sio lazima ujibu kila anayekutukana. Sio lazima ujibu kila swali unaulizwa. Na sio lazima kila simu inapiga uijibu. No. Na sio lazima kila message inaangukia kwenye simu yako ujibu. Mwingine ukimjibu tu message pa, anaona mnakuwa sawa. Akikutukana unaona mjibu, anajua tumekuwa sawa. Wengine akikutukana jifanye kama hujaona ili kulinda nyota yako isichafuliwe. Mtu mwingine akikurushia matusi, akurushia madharau, akikaa vikao kinyume chako, usigombane naye, nyamaza kimya. Ukimya wako wenyewe ni majibu kwa mpumbavu.
Yes.
Ni majibu kwa mpumbavu. Yatafikiri kwamba anakukosesha amani, atafikiri kwamba amekumaliza, atafikiri kwamba amekunyima raha, lakini wewe unajua kwamba kunyamaza kwangu ni majibu kwake. Mtu mwingine anaweza kutukana na mnyamazia, anaenda kujinyonga sababu hakupata majibu yako. Hukupiga ngumi, hukupiga kipasi, hukupiga teki, hukutukana, lakini ukimya tu. You get to learn how to keep silence. Usipojifunza kunyamaza ili nyota yako ikutetee, adui watakuwa na kuteka mara kwa mara, watakuwa na nguvu juu yako, wakukamate, wakuue kabla ya wakati wako. Vingine unanyamaza, nyota yako inasema. Kuna mahali pa kusema na kuna mahali pa kunyamaza kimya. Kuna vitu vingine usijibu, just stay silent, nyota yako ikutetee.